Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ni aya ya 8 na 9 katika surati Saf, na ndiyo itakayotuongoza katika mazungumzo yetu leo kuhusu risala ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi ya kurekebisha yaloharibika katika umma wa Mtume na katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Idhan al-Imam al-Hussein alayhi salam, kama tulivyoona katika mihadhara iliyotangulia, alifaulu kufikisha risala, alifaulu kufikisha risala ambayo kwamba aliandika kwa damu yake na damu ya mashuhada na kwa taabu na tadhhiya ya walobaki nyuma yake, wa bilkhusus ukhti yake Zainab na Imam Zainul Abidin alayhi salam. Risala ya Imam al-Hussein ni risala ya kusomwa katika kila zama na kila jil, kila generation. Risala ya Imam al-Hussein alayhi salam inawaangazia wote walio huru na ni chemichemi ya hidaya, na mwenye kuandama nuru ya al-Imam al-Hussein alayhi salam na kuifahamu risala yake anakuwa ni mwenye kufaulu na anakuwa ni mshindi. Risala hii inazidi kutembea na inazidi kusomwa hata wakichukia wenye kuchukia. Vitimbi vyote vilivyofanywa kuwazuia watu wasimjue al-Imam al-Hussein alayhi salam havikufaulu. Na hii inaingia katika misdaq ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka waizime nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa midomo zao, kwa ndimi zao. Wallahu mutimmu nurih, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, hata wakichukia wale ambao kwamba wamechagua kukufuru. Ndiye ambaye kwamba amemtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini iliyo haki, ili kwamba iwe yenye kutawala, ili kwamba ienee ulimwengu wote na iwe ndiyo dini ambayo kwamba ya kufuatwa hata kama watachukia mushrikun. Na ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetutangulizia al-Imam al-Husaini alayhi salam, na akatuambia innal Husaina misbahul huda wa safinatun najat, kwamba hakika Hussein Ni mwanga, ni taa ya kung'aa na kuongoza katika njia ya haki, na ndiye safina ya kuongoka. Kabla sijaendelea, nataka nibainishe kwamba muhadhara wetu wa leo nitaugawa katika sehemu mbili au tatu. Moja kidogo nataka nisimame na makala yaliyoletwa katika Friday Bulletin inayotoka Nairobi, na pili niangalie vipi risala ya al-Imam al-Hussein alayhi salam inatakana ituangazie leo katika jamii yetu, na niwe ni mwenye kufocus kwa dakika chache kwa masuala muhimu ambayo kwamba yanatukumba sisi kama wafuasi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kipande hiki cha kwanza, kwa hivyo ningependa nisimame kwa lahdha chache na mwandishi wa makala ya kuhusu Ashura na kuhusu namna ambavyo kwamba sisi Mashia tunahuisha Ashura. Na kabla ya kutaja hayo, napenda nieleze kitu kimoja. Siku hizi sisi tunamkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa kuwa yeye alihuisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, alihuisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alileta hisia ya kiutu, aliamusha hisia ya wanyonge na wote ambao kwamba wamedhulumiwa. Al-Imam al-Hussein alirudisha katika umma wa Mtume moyo wa kuwa mnaweza kuwa ni washindi hata kama mtakuwa ni wachache, na mnaweza kusimama na kuitetea haki hata kama mtakuwa mmepingwa na ulimwengu. Al-Imam Hussein alayhi salam alileta matumaini katika jamii ya kibinadamu. Risala yake ni risala ya mahaba, ni risala ya mapenzi katika jamii ya watu walio huru. Risala yake al-Imam Hussein alayhi salam ni ya kuunganisha wala si ya kutenganisha. Alolitaka al-Imam ni kuleta suluhu, ni kuleta marekebisho, ni kutengeza. Kwa hivyo risala yake tunaisoma kwa moyo huu. Tunapoieleza risala yake tunakusudia kuleta ufahamu wa mambo ambayo kwamba ni muhimu kila binadamu kuweza kuyafahamu. Na tunasema kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam sio imamu wa Kishia, sio imamu wa Kisuni, sio imamu wa madhhab, bali ni kiongozi wa ulimwengu mzima. Na ndio maana watu wa matabaka tofauti tofauti, wa dini mbalimbali, wote wanamsoma al-Imam al-Hussein alayhi salam, na wenye kumfahamu al-Imam al-Hussein alayhi salam wanakuwa ni watu walio huru, wanakuwa ni watu ambao kwamba wana matumaini, wanakuwa ni watu ambao kwamba wanakuwa na hamasa ya kutafuta haki na kupinga dhuluma na kupinga batil. Sisi tunamsoma al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa msingi huo, na hatutopenda tuchafue vikao vyake kwa kuzungumza maneno ya fitna na maneno ya kuleta chuki. Hata hivyo, ni jukumu letu sisi kubainisha haki, ni jukumu letu sisi kukosoa yale ambayo kwamba tunaona ni ya makosa, kwa sababu ndio spirit ya risala ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni lazima tukutushe watu na tunabahishe watu kwa yale ambayo kwamba yanalengwa kuleta fitna, mtafaruku na kuwagawa watu kwa misingi ya chuki ya kimadhahabi, si kwa singi ya hoja na kielimu. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri tuweze kuangazia kidogo tu makala haya. Kila mwezi wa Muharram unapofika, huwa twapata maandishi mbalimbali, makalati mbalimbali, maneno mbalimbali ambayo kwamba hutoka kwa watu ambao kwamba si wa mrengo wa Ahlul Bait alayhim salam, watu ambao kwamba wanapingana na hii hati ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na Hii Friday Bulletin huwa kila mara itatuletea makala ya kuonyesha kwamba makumbusho ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, makumbusho ya Ashura, makumbusho ya mauaji ya Karbala si sawa, sio ya Kiislamu, hayasimami kwa haki, na watakosoa hapa na pale, na wataleta hadithi ambazo kwamba zinaonyesha kwamba umuhimu zaidi ni watu kukumbuka matukio ya furaha au matukio ambayo kwamba yamelingana na baadhi ya riwayati zilizosema kwamba Ashura ilikuwa ni siku ya mambo fulani ya ushindi kwa baadhi ya mitume na kadhalika, na hupotosha fikra ya kuhuisha kuuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam kidhuluma, na huzungumzwa kuuliwa kwake kana kwamba ni jambo lepesi sana lililopita katika umma, ni jambo ambalo kwamba halistahiki kutiliwa umuhimu ama kuwa ni watu watakuwa kila mara wenye kulia na wenye kuomboleza. Ni jambo ambalo kwamba lilipita na litakana lisomwe kama tukio la kihistoria. Baadhi ya maneno ambayo kwamba yanapita katika makalati haya, na ukisoma makala iliyopita katika Friday Bulletin utaona namna neno Shia linavyotamkwa, linavyozungumziwa. Utaona ya kwamba hili jina Shia linatumika kana kwamba linabeba maana mbaya, linaelezea upotofu, ni kana kwamba wenye kubeba unwan ya kuwa ni Shia ni watu ambao kwamba hawafai, ni watu ambao kwamba wamepotea. Na hili limenipelekea mimi kuwa na hisia hii kwamba pana haja ya sisi kufahamiana vizuri. Akhil Aziz, kabla hujatuhumu, kabla hujakashifu, kabla hujatukana na hujaelekeza vidole vya kulaumu ama kuwadunisha watu kwa sababu ya jina fulani, ni vizuri sana, ni muhimu sana ufahamu chanzo cha hili neno Shia latoka wapi. Ikiwa tatizo lako ni unwani ya Shia, ni hili jina Shia, basi kwa daraja ya kwanza tatizo lako kubwa liko na Qur'an al-Karim, kwa sababu neno Shia limetajwa katika Qur'an al-Karim sio chini ya mara tatu. Isome aya ya 83 katika surati Safat. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Yani Ibrahim alayhi salam ameitwa kuwa ni katika mashia. Shia wa nani? Katika aya zilizotangulia itaweza kuelekezwa kuwa ni katika washia wa Nuh alayhi salam. Tafsiri zinaweza kuelezea tofauti tofauti. Almuhim ni hii neno Shia, wa inna min shi'atihi ya Ibrahim. Yani Ibrahim alayhi salam ambaye ni katika ulul azm anabeba unwan ya kuwa yeye ni katika Shia. Katika surati Al-Qasas aya 15 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kuhusu Musa alayhi salam na mwanzo wa haraka yake na namna alivyotoka Misri. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulain yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin. Alipowapata hawa watu wawili wazozana, moja katika kikundi cha Firaun na moja katika Shia zake, yani wapenzi wake, wafuasi wake, akatatua huo mzozo kwa kumsukuma au kwa kumpiga huyu adui na akamuua. Ameitwa huyu mfuasi wake au katika ansari wake kuwa ni Shia.
Katika Surat Maryam aya 69 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya. Min kulli shi'a, katika kila kikundi, katika kila kipote. Shia ni wafuasi, ni wapenzi wa mtu fulani. Sisi tunajitambua kuwa ni Shi'atu Aliyin na hatuoni tabu kujiita Shi'atu Ali bin Abi Talib. Hatuoni tatizo katika hilo, bali tunajifakhirisha kwa sababu hii unwan aliyoitoa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Katika kitabu cha Al-Hakim Shawahid at-Tanzil, isnadi kimfikia al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, asema hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana musniduhu ila sadri, akiwa Mtume ameegemea kwa kifua changu. Faqal ya Ali ama tasma'u qawla Allah azza wa jal, je, husikii kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla sema innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyah, wale ambao kwamba wameamini na kutenda mazuri, ulaika hum khairul bariyah, hawa ndio bora wa viumbe. Asema kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi, hum anta wa shi'atuk wa maw'idi wa maw'idukum alhawd idha ijtama'at al-umamu lilhisab tud'auna ghurraa muhajjalin. Shawahid at-tanzil ya al-Hakim al-Haskani, juzuu ya pili, hadithi ya 5211 katika vitabu vya ndugu zetu. Wa kwanza kuitumia hii laqab, hili jina kwa kikundi cha Ali alayhi salam. Kwa hivyo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Ali na wafuasi wake. Ibn Asakir anapokea vile vile riwaya kutoka kwa Jabir bin Abdullah qal kunna inda nabii sallallahu alayhi wa alihi fa aqbala alayhi, tulikuwa kwa Mtume akaja Ali alayhi salam, faqal ay nabii, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwa mkono wake, inna hadha wa shi'atahu lahumul faizun, huyu na shia zake ndio wenye kufaulu, ndio wenye kufuzu yauma alqiyama, siku ya kiyama. Fanazala qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyah, wenye kuamini na kutenda mema hao ndio bora wa watu, bora ya wanadamu. Akaashiriwa Ali na wafuasi wake. Soma aya hii ni ya 7 katika Surati Al-Bayyina, na usome maneno haya tuliyoeleza katika Tarikh Ibn Asakir, Tarjamatu Ali alayhi salam, juzu ya pili, tabaa ya Beirut, Darul Fikr, upate maneno haya kisha uone msimamo wako utakana uwe uko vipi. Riwaya nyingine ndairuka kwa sababu ya wakati, mtu anaweza kuifuata katika Mustadrak Al-Hakim juzu ya 3 ikielezea maneno kama hayo. Naam, tujifakhirisha kuwa tumpenda Ali bin Abi Talib na kumfuata pamoja na maimamu 12. Na mtu hapa akiwa na tatizo na mwenye akawa anachukia Mashia, lazima arudi kwa asili yake, chanzo chake ni nini? Isije ikawa ni kupenda baadhi ya vitu na kuchukia vingine, kupenda au kukubali baadhi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuacha mengine na kupinga mengine. Hii inamuingiza mtu katika midhmar ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 85 Sura al-Baqara, afatu'minuna bi ba'dhi al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhabi wa ma Allahu bighafilin amma taf'alun amma ta'malun. Kuwapenda, kuwafuata Ahlul Bait alayhim salam si jambo ambalo kwamba lafaa liwe ni sababu ya mtu kuwachukia watu wengine kama ni Muislamu. Na ndugu zetu wanapotuita Shia wasituite hivyo kwa kufikiria kwamba ni jambo la aibu au ni jambo ambalo kwamba linadunisha, bali sisi tuwafaharisha kwa kuitwa Shi'atu Ali. Na rudi katika maimamu ambao kwamba wanaongoza taifa ya Kisuni, uone namna ambavyo kwamba wanawazungumza aima alayhim salam ambao kwamba tunawafuata. Rejelea maneno ya Imam Shafi'i kuhusu Ahlul Bait, kuhusu kumpenda Ali, kisha uone kwamba watu wanaomfuata Ali, watu wanaomkubali Ali watakuwa ni watu ambao kwamba wanastahiki wewe uwapende au uwachukie. Asema Imam Shafi kwa maneno maarufu ambayo kwamba tunayasoma katika vikao mbalimbali, ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi al-fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lah. Enyi watu wa nyumba ya Mtume, kuwapendeni ni faradhi, sio mustahab, hamna khiari. Katika Qur'ani imeteremshwa, inawatosha fakhri kwamba nyinyi ambaye kwamba hawaswalii hana swala. Hayo ni maneno ya Imam Shafi'i na utayapata katika diwani zake, na ukiweza kutype neno moja tu hivi ya ala baiti rasulillah utaweza kupata masadiri zake, hata huna haja kutiliwa masdari yake. Imam Shafi'i anasema vile vile, in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin falyashhad athqalan anni rafidhi, ikiwa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume itanifanya mimi niitwe rafidhi, kwa sababu walikuwa wakitumia hili neno rafidha kuwatukana au kuwadunisha mashia, walikuwa wakitumia neno rafidha. Kwa hivyo ukiwa katika wafuasi wa Ali utaambia huyo ni rafidhi. Asema Imam Shafi'i kwamba ikiwa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume itanifanya niitwe rafidhi, basi majini na watu washuhudie kwamba mimi ni rafidhi. Muislamu hana khiari isipokuwa kuwapenda Ahlul Bait, ni katika alama ya iman, na kumchukia Ali na Ahlul Bait ni ukafiri. Hivyo ndivyo ilivyo katika ahadith, hivi ndivyo ilivyo wazi, kwa sababu hawa ni watu ambao kwamba wametoharishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu waliotakasika, si kwa sababu tu ni aqriba'un nabii, si kwa ukuruba, bali ni kwa sababu ya manzila ya rafia, manzila ya daraja yao ya juu ya iman, wakawa ndio mizanul haq, ndio mizani ya ukweli. Kuwapenda na kuwafuata ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, wala sio khiari. Na watu watasema tuwapenda. Kama mwawapenda, kwa nini kuwachukia wanaowapenda Ahlul Bait? Kwa nini kuwachukia wanaowafuata Ahlul Bait? Kama mtasema hatufuati yale ambayo kwamba Ahlul Bait wamesema, tuonyesheni yale ambayo kwamba Ahlul Bait wanasema, tuonyesheni kwamba mwafanya makosa hapa na pale, tutakuwa tutasaidiana, na tuonyesheni hayo kwa hujja na kwa dalili. La msingi ndugu zangu, na kitu muhimu ambacho kwamba tunatakana tukikuze katika jamii yetu, we need to respect each other. We need to build a dialogue. Tunahitajia kuheshimiana na kujenga uhusiano mwema kwa kuwa na hiwar. Hiwari ambayo kwamba inasimama kwa hujja, kwa ilmu, si ya kukashifiana, si ya kutukanana. Hiwari ambayo kwamba inaongozwa na ayat na Qur'an al-Karim, na mwongozi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mtume alipotaka kuweka hiwar na wasioamini, angalia uslubu wa Qur'an al-Karim unavyosema: Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna wa iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Mmoja kati yetu yuko ima kwa uongofu au kwa upotofu. Tukitaka kujua nani yuko katika hidaya, nani yuko katika uongofu, njia si kwa kutukanana, njia ni tukae kwa meza ya ilmu, tuwe na hiwar ya kielimu. Qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu, leteni dalili zenu. Tuwe tutazungumza kwa misingi hiyo na tutasaidiana kwa uzuri, si kwa kutukanana. Sisi twampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na twawapenda watu wa nyumba yake, wala hatufichi hilo, na twawapenda wanaowapenda na kuwafuata. Na pia si hivyo tu, miza tulionayo sisi tuwachukie wanaowachukia. Mwenye kutangaza uadui na Ahlul Bait alayhim salam ni adui wetu. Tunalisema jiharan, wala tukui na jambo la kuficha katika hilo, kwa sababu ndivyo ilivyo haki, ndivyo Qur'an al-Karim inavyosema. Huwezi kuwapenda Ahlul Bait na kuwapenda wanaowachukia Ahlul Bait. Huwezi kumpenda mtu kapenda na adui wake. Mantiki inakataa, ni jamu al-mutanaqidat. Huwezi kujumuisha vitu viwili, chuki na mapenzi. Moyo wa mtu hawezi kuenea mahaba kwa kitu na chuki juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Mujadila, la tajid qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulah. Wapati watu wanaoamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, wanawaonyesha mapenzi, wanawafanyia mapenzi wanaowapiga vita, wanaompiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo ni muhal sisi kumaccommodate mtu kama Yazid, kama Muawiya na waliotembea katika njia yao. Impossible. Impossible. Kwa sababu Qur'an al-Karim ndivyo inavyotuambia. Ndio na hoja ambayo kwamba inaweza kunionyesha kwamba inaweza kuwa kinyume na hivyo. Sisi tunaipanda safina ya Ali Muhammad, tunaipanda safina ya Hussein alayhi salam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi ndivyo alivyotuelekeza, ndivyo alivyotuambia, inna mathala ahla baiti fikum kamathali safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Nukta ala satr. Mfano wa ahlu baiti wangu kwenu nyinyi ni mfano wa safina ya Nuh. Mwenye kuipanda atakuwa ni mwenye kuongoka na mwenye kuiacha atakuwa ni mwenye kuangamia. Ikiwa tatizo ni vipi Mashia wanavyohuisha Ashura, na baadhi ya watu wasema kwamba wakitaja katika hayo makala utaona wazungumza kwamba watu wajikatakata, wajipiga, wafanya mambo sambuli sambuli isiyowatua akili. Hivyo sivyo ndivyo ambavyo kwamba sisi tumeelekezwa na kuamrishwa. Hakuna amri ya watu kujikatakata, wala si katika shaair ya watu kujikata, bali maulamai wetu wanatukataza kufanya hayo, na wanaofanya wana mwongozo wao, wana misimamo yao, wana maraja wao, si katika dini, si katika madhhab, si kwamba ndivyo ambavyo kwamba inatakana ihuishe Ashura. Ikiwa mtu atakuwa tatizo na hilo, hilo ni jambo la kando. Kiini na kitu cha msingi la umuhimu ni kukumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam. Basi kwa nini nyinyi msimkumbuke al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa njia ya sawa? Kwa nini msisome sera yake kwa sawa? Kwa nini msijaribu kutafuta kiini cha kuliwa mjukuu wa Mtume na kufanyiwa vile alivyofanyiwa? Ni nini sababu? Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi hakufanya hilo hata kwa moja katika masahaba zake.
Kwamba hilo halifanyiki kwa Ali alayhi salam, na alikuwa bora kuliko baba yake, kuliko Ali Hussein. Huu msimamo unatokana na kutokufahamu nini maana ya shahada ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Kulio kwa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ilikuwa inaakilisha maswaibu yote ya Uislamu, msiba yote ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. La yauma ka yaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku kama siku yako ewe Aba Abdillah. Hii ni siku ya miad, ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akielezea na akilia katika maisha yake. Kulikuwa na khususia maalumu kuhusiana na mauaji ya Imam Hussein alayhi salam, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akielezea nini kitachompata al-Imam al-Hussein, mpaka akaweka mchanga wake kwa Ummu Salama ili kwamba kukumbusha kitakachofanyika. Ilikuwa ni jambo la tofauti sana. Na al-Imam al-Hussein alayhi salam, shahada yake ndio iliyohifadhi juhudi na shahada ya wote waliotangulia kabla yake. Kama al-Imam al-Hussein alayhi salam hangejitokeza na kusimama dhidi ya utawala wa Yazid bin Muawiya, ilikuwa juhudi zote zilizofanywa na Mtume, tadhhiya yote iliyofanywa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, yote yaliyotangulia yangeenda bila natija, kungekosekana natija ya juhudi zote zilizofanywa na Mtume na mashuhada wengine. Hii ndio sababu kuhuisha dhikra ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ina umuhimu huo mkubwa, kwa sababu inarudisha uhai katika Uislamu, uhai katika ubinadamu. Huu ndio umuhimu wa dhikra ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, na ndio maana kila mwaka ni lazima tuikumbuke kwa namna tofauti. Tunapofanya hivi hatumuinui zaidi ya babu yake wala ya baba yake, bali tunahuisha yote aliyokuja nayo baba yake, alikuja nayo babu yake, na yote ya Uislamu. Hii ndiyo sababu ya dhikra ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, na kwa hivyo inastahiki inaya, inastahiki umuhimu. Kinachowakera watu wengi na wanaosimama dhidi ya khati hii ya al-Imam al-Hussein alayhi salam si kwa sababu kwafanyika kitu ambacho kwamba hakifai, kuna watu wanajikata kata ama kuna watu wafanya mambo ambayo kwamba sio. La, kinachowasumbua ni kuwa wanaifuata khat, njia ya Bani Umayya, kunusuru waliokuja nayo Bani Umayya, ni kuendeleza sera za Bani Umayya na kuendelea kupinga khat ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwa kujua au kwa kutokujua. Bani Umayya walisherekea siku ya Ashura, ikawa ni siku ya furaha, ikawa ndio siku ambayo kwamba watapeana zawadi kwa baadhi yao. Angalia anayeonyesha furaha katika siku ambayo kwamba aliuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, vipi ataweza kuwa ni mpenzi na ni mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi? Haiwezekani. La yajtami al-hubb wal-bughd, haiwezi kujumuika mapenzi na chuki katika moyo wa mtu mmoja. Sisi ndugu zangu hatuna uadui, hatuna vita na ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa. Tunawaheshimu, tunaheshimu maswala yao, mambo yao, wakija kwetu wapokea. Misikiti yetu iko wazi, kila sehemu iko wazi, bali maulamai wetu wanapigania kuleta umoja. Juhudi kubwa maulamai wanafanya kuleta ukaribu, hawatufunzi chuki. Ila hawa baadhi ya aradhil kama kina wale ambao kwamba wanakaa London wakijenga chuki baina ya Waislamu kwa kuwatukana viongozi ambao kwamba wanaenziwa na ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, wakimtukana Bibi Aisha. Hao wafanya hayo kama wao, si kwa sababu ya uongozi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhim salam. Maulamai wetu hawatuelekezi hivyo, na hawa hawakilishi Uislamu wala madhhab ya Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo ndugu zangu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, natakana tunakaa pamoja kama watu wa nyumba moja chini ya bendera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kuimarisha umoja, kuimarisha hiwar na dialogue baina yetu, si kwa kupigana vita, si kwa kurushiana maneno, wala tusikubali watu wenye fitna kuingia kati yetu na kujaribu kusambaratisha umoja wetu. Hii ni hizi ni nukta ambazo kwamba ningependa kuzitaja kidogo tu kuhusiana na makalat ambayo kwamba yanaenezwa kila mara inapofika Muharram, na tukipata fursa nyingine tutakuja kuizungumza zaidi inshallah. Afwan kwa yote ambaye kwamba labda maneno haya hayakumtua kwa kisawasawa, lakini niliona kwamba ni jukumu langu kwa sababu ya hii mimbar kuieleza hii na kueleza huu msimamo. Karbala inatuangazia leo na kesho na kila siku, na tutakana tujifunze kutokana na Karbala vipi tutaweza kuishi. Swali muhimu ambalo kwamba kila mmoja wetu anatakana kujiuliza ni hili: tumejifunza nini kutokana na risala ya Imam Hussein ya Karbala? Leo ni siku ya 8 katika mfululizo wa siku ambazo kwamba tunahuisha dhikra ya Aba Abdullah Hussein alayhi salam. Yapi ambayo kwamba tumejifunza? Yapi ambayo kwamba tunayaangalia kama mambo yaliyoharibika yatakana yatengezwe? Na hii ni risala inaelekezwa kwa watu ambao kwamba wamemkubali al-Imam Hussein alayhi salam. Risala kwa watu ambao kwamba wanajiita kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam. Tukirudi ndani ya nyumba yetu, tukirudi katika mjumuiko wetu, katika muundo wetu, mambo gani ambayo kwamba yameharibika yanayohitajika kutengezwa? Kuna haja ya kufikiria hilo, kwa sababu haisaidii tu sisi kujidai kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait, kuwa ni wapenzi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam bila kuangalia haya. Kuna mambo kadhaa muhimu ndaashiria kwa baadhi yake. Umoja baina yetu uko wapi? Umoja baina ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam leo tuko na makundi, tuna watu wameenea kila mahali. Vipi tunaungana? Vipi tunapeleka mambo yetu? Kwa mustawa hata wa taasisi, muasasati ziliyoko, kuna mawasiliano, kuna ushirikiano, kuna mazungumzo, kuna mambo yapangwa pamoja. Ukiangalia kila mmoja ajifanyia mambo yake, kila mmoja aenda njia yake, kila mmoja ameshika lake, hataki kujua la mwingine. Je, hivi ndivyo Ahlul Bait alayhim salam wanataka sisi tuwe? Vipi tunaweza kufaulu ikiwa hakuna umoja, hakuna ushirikiano? Resources za Kiislamu zapotea, kunaweza kujengwa mijengo haitoi natija, na kila mmoja ameshika huku, kila mmoja ameshika kule, hakuna uongozi, leadership katika umma wetu, katika jamii yetu, katika wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam. Nazungumza hapa kwetu Kenya, sizungumzi kwingineko. Uko wapi? Where is it? Na ni mpaka lini hilo litaweza kuja kuzungumzwa? Hata kwa mustawa wa mashekhe na maulamai wanakutana lini? Wanazungumza vipi? Conferences ziko wapi? Hiwar baina yao iko wapi? Vipi tunaweza kujenga jamii yetu bila ya kuwa na mawasiliano? Vipi tunaweza kusonga mbele bila kuwa na mshikamano wa kisawasawa? Wapi vijana wetu? Nani ambaye kwamba anawalea? Ni vipi wanavyoendeshwa? Tumewaachia mashule, hakuna tarbia sahiha. Ni wapi watapata tarbia? Mustakbal wao uko wapi? Wakiingia katika sekondari, wakiingia katika universities, wakienda katika huo mrengo, watabaki na jina tu ni Waislamu au wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, kisha natija iko wapi? Vipi jamii yetu tunaiongoza? Vipi jamii yetu tunaweza kuilea? Hata kwa mustawa wa kisiasa, sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuko wapi? Tunawakilishwa na nani katika nyanja tofauti tofauti? Hatuwezi kuyapata hayo mpaka kuwe na mwamko. Ni lazima tukae chini, na hii ni risala yangu kwa kila ambaye kwamba ananisikiza, kwamba ni jukumu letu kuleta vichwa pamoja, kukaa mezani kwa ajili ya kutaka Kuiendesha jamii yetu kama wanavyotaka Ahlul Bait alayhim salam. Allahu Allah fi nadhmi amrikum, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na katika kuweka nidhamu. Sisi hatuwezi kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, hatuwezi kuwa ni wafuasi wa Imam al-Hussein alayhi salam bil haq ikiwa hatujashikana na hili, ikiwa hatuleti marekebisho katika jamii yetu, ikiwa hatushughulikii mwamuko wa jamii yetu. Lazima tukae chini. Naam, inna yawma al-Husayn aqraha jufunana. Naam, siku ya Hussein alayhi salam ni siku itaendelea kutuliza na kutumiza nyoyo zetu, na katika nyoyo zetu kuna harara na mapenzi ya Ahlul Bait alayhi salam. Hii harara inatakana itupelekee kupata mwamuko na mabadiliko ya kisawasawa katika jamii yetu. Insha Allah taala, al-akh Samahat Sheikh Jumaa atatufikisha hapo na kutufikisha Karbala, na machozi yetu yatakuwa ni shifaa, ni shafaa na ni wasila ya sisi kuinuka na kupata joto la kuleta mabadiliko na marekebisho insha Allah taala katika yale ambayo kwamba yameharibika. Allahumma ij'alna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaik fa inna awliyaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Rabbana ighfir lana wal jami'al mu'minina wal mu'minat. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.